Tutaongea nao tuwaambie kwamba walipaswa kuwaambieni, lakini kuto kujua hakukusaidii wewe kukwepa hili deni. Lazima deni hili ulilipe. Benki wanawasaidiaje kulipa? Mtaongea na benki wanawasaidiaje kulipa ili haya madeni mengine ulipe, lakini haya ya ambayo tunawadai nyinyi mtaendelea kulipa. Benki wao watawasaidia namna ya kulipa, mimi sijui, mtakubaliana nyinyi na benki. Sisi tutaenda kuongea nao, tukishaenda kuzungumza nao na nyinyi mtaenda kuzungumza nao namna gani mnailipa. Shinyanga, kama mlivyoona kwamba biashara yao wanayoifanya ni biashara kubwa na wanasafirisha nje ya nchi, na tumeweza kuzungumza nao kuwaelimisha kwamba wanatakiwa kulipa kodi ya pango ya ardhi, na kama mlivyoona wenyewe ni kwamba walikuwa hawafahamu, lakini kutokufahamu hakuwazuii wao kutolipa kodi yetu ya pango la ardhi, na ni sheria lazima wailipe. Kwa hiyo kwa biashara hii wanayoifanya wanao uwezo mkubwa sana wa kulipa kodi ya pango la ardhi kwa kila mwaka. Kwa hiyo na sisi tutaendelea kufuatilia kupitia idara yetu ya ardhi katika manispaa yetu ya Shinyanga kuhakikisha kwamba kodi yetu inalipwa kila mwaka. Kwa hiyo hii kwamba tayari yeye ameshaelewa, kwa hiyo inamaanisha kwamba sisi kazi yetu ni kufuatilia tu, na tumemuelimisha na amekuwa ni mrahisi kabisa kwa ajili ya kulipa kodi yetu hii ya pango la ardhi. Kwa hiyo ni wasihi sana wafanyabiashara wengine, wawekezaji wengine kwamba uwezo wa kulipa kodi ya pango la ardhi wanao. Kwa hiyo sisi tunawahamasisha walipe ili serikali iendelee kupata mapato mbalimbali, na hii ni matakwa makubwa ya kisheria. Na pia niwaombe sana kwamba wenzetu wa ardhi kupitia manispaa, idara yetu ya ardhi manispaa, waendelee kuwafuata wawekezaji, wafanyabiashara na watu binafsi, kila mmoja. Ni kwamba watu wengine labda hawaelewi tu, hawajapata elimu, lakini wakipata elimu wanakuwa ni wepesi sana kulipa kodi ya pango la ardhi. Kwa hiyo kupitia mmiliki wa kiwanda hiki ametuhakikishia kwamba kodi yetu ya ardhi ya pango la ardhi atailipa, na tumeona wepesi ambao yeye aliyokuwa nao kwamba hakujua, lakini kwa kuwa tumemfuata na tumemuelimisha yuko tayari sasa kuilipa kodi yetu ya pango la ardhi katika halmashauri yetu ya Shinyanga.
Tumetembelea kiwanda hiki ambacho kinachakata nyama ya punda, na kwa kweli ni biashara nzuri, mwekezaji ambaye anafanya kazi vizuri. Lakini kikubwa ni kwamba elimu juu ya ulipaji wa kodi ya pango la ardhi haijawafikia wananchi wote, na ni kwa kupitia vyombo hivi vya habari tunafanya kazi yetu sisi kama serikali kuwakumbusha wananchi wote kulipa kodi ya pango la ardhi. Ujumbe tunaotoa kwa wananchi ni kwamba watimize wajibu wao, kwa sababu fedha zinazokusanywa ndizo zinazosababisha maendeleo katika nchi yetu. Tuone fahari kulipa kodi ya pango la ardhi.